Mungu akatoa sifa ya waumini wanahurumiana wao kwa wao. Kwa nini? Alafu tupate Qur'ani vile vile inasema kwamba tusiwafanye Wakristo kuwa nani?
Marafiki.
Marafiki. Alafu tuje tupate katika sura ya 5 aya 82 na kuongezea hiyo.
5:82.
Ndio.
Sadaka nasoma kama ilivyoandikwa. Mwalimu wangu inasema hivi.
Inasemaje?
5:82 inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Naam. Ndio. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anasema ni maadui zaidi dhidi ya Waislamu, hao ni washirikina na Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea.
Inasema, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. Naam. Yeah. Asante, mpe maiki.
Ana
Kwa taswira tu nyepesi ya kiulimwengu unavyoendelea. Sawa?
Sawa
Nafikiri ulimwengu unauangalia vizuri sana.
kabisa.
Wamwonaje Mwisraeli dhidi ya Muislamu? Wewe.
Mwisraeli dhidi ya Muislamu huwa ni unabii.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kuna watu wamejiingiza kwa shida hapa.
watu wameandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Waliandikia tangu zamani hukumu hii.
makafiri
Ehe, ndio.
makafiri wabadilie neema ya Mungu wetu kwa ufisadi.
Mpe mic basi, maliza andiko kwanza, maliza tu kwanza.
Inasema, nao mkana yeye aliye peke yake Mola
Eh. Kwa hiyo makafiri ni watu wanamkana nani?
Mungu, hana dini, hana dini.
Kwa hiyo makafiri hana nini? Na hao wamesema Yesu hana nini? Kama Yesu hana dini atakuwa nani? Inna lillahi. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Sasa wamesema ya kwamba nyinyi Waislamu mnaamini Yesu atakufa. Qurani 3:185 mwalimu.
Qurani 3.
Hata kumsomea hiyo Nobel Qurani hiyo mwalimu. Nobel Qurani 3:55 inasema Yesu atarudi. Soma hiyo maliza, alafu nirudi kwa mwenyekiti ile mwaliko mwalimu. Kuna mgeni wetu pia alikuwa hapa siku tatu, kwa hivyo tuko na mgeni wetu pia hapa. Soma andiko hiyo mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Pigia ndugu yako swali umeuliza. Sisi Waislamu tunaamini Yesu yuko hai, lakini lazima atakuja kufa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Soma andiko.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Hapo 55 Nobel Quran.
Nobel Qurani, Nobel Qurani 3:55.
Yesu atarudi ndio. Atarudi hapa duniani na akirudi lazima akufe.
Sadaka hapo kusoma kama vile imeandikwa.
Sisi tunaamini ya kwamba stop stop stop.
Inasema hivi, and remember when Allah said, O Jesus, I will make you sleep and raise.
Ndio. Yes. Hadithi yake pale.
Hadithi yake inasema hivi, narrated Abu Hurairah, Allah's messenger, by whom in whose hand my soul is surely, Isa Jesus, the son of Mary, will shortly descend among to you Muslims
Ndio. Hadithi za Abu Huraira ndio. Yes. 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 Ndio. Isa Jesus son of Mary. Ndio. Will shortly descend to you Muslims. Yani Yesu atarudi kwa nyinyi Waislamu, ndio?
and will judge mankind justly by the law of Quran
He will judge mankind justly by the law of Quran. Hawezi kujali na Injili, atakuja kuhukumu watu na Qurani. Yesu atarudi.
as just a ruler.
Atakuwa kama kiongozi. Maliza.
He will break the cross and kill the pig,
Atavunja msalaba yote na ataua nguruwe yote, ndio?
and there will be no giant.
There will be no Jesus. Tosha hapo. Mpe mic. Kwa hivyo kulingana na sisi, huyu Yesu atarudi.
Kwanza anachosoma si Qurani, anasoma comment.
Atarudi. Ndio, hii hadithi ni hadithi tu iko Qurani.
Hiyo ni comment, si Qurani. Wakati imam anasoma Qurani kwa msikiti, atasoma hiyo?
Sawa, mpatie soma hiyo.
Atasoma hiyo?
Haya, enda asome Qurani.
Unasoma comment, opinion, unasoma opinion ya mtu, hausomi Qurani.
Ni hadithi yake. Not opinion. That is hadith.
Umesoma wapi? Umesoma hiyo ni Qurani ama ni comment?
Muoneshe. Muoneshe aya 355
Hiyo ni aya gani hiyo unasoma?
Hapo angalia pale. Kuna aya
Soma hiyo aya hapo. Hiyo si aya, hii ni comment.
haya, msomee aya. Qurani 4:159.
Anataka haya.
Msomee 4:159 na Sura Hamisi tafsiri nyingine.
Inasema kwa hakika hatasalia yeyote katika wale
Hata salia yote katika wana
waliopewa kitabu baada ya kuteremka Isa zamani za mwisho.
Hawatasalia wote waliopewa kitabu baada ya kuteremka nani?
Inasema baada ya kuteremka Isa zama za mwisho.
Baada ya kuteremka nani? Unaona, kwa hivyo hakuna mwenye atasalia baada ya kuteremka nani? Yesu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Inasema wazi Yesu akirudi hakuna mtu atabaki. Hata Qur'ani kusoma 385 maana.
Aendelee, aendelee.
Endelea na aya tu. Qur'ani 385.
Hiyo hiyo endelee.
385.
Inasema Yesu atarudi na akirudi hakuna mtu ataishi, watu wote watakufa. Hata sisi tutakufa na tuko hai. Yesu pia yuko hai, lakini atafanya nini? Atakufa. Soma.
385 inasema hivi,
Ndio. Ndio hiyo, sio comment, hiyo ni aya.
inasema
Tumekubaliana hii ni haya, lakini ile ikukuwa haya.
Haina shida, haina shida, sawa. Hiyo ilikuwa aya, hadithi na tafsiri. Hii hadithi ina tafsiri aya 355, hata imeelezwa pale. Soma andiko, soma andiko.
355 inasema wale waliorudi nyuma
Hapana, 385, 185.
185 inasema hivi,
Yeye anataka kujua kama Yesu atarudi akufe. Sasa mwalimu mmoja anaenda, mwenyekiti amenisimamia. Soma 385.
inasema kila nafsi itaonja mauti, itaonja mauti
Kila nafsi itafanya nini? Itaonja mauti. Itaonja wakati gani?
wa mwisho,
Future. Sisi tuko na nafsi, tutaonja nini?
mauti,
Na Yesu pia akirudi ataonja nini?
itaonja mauti.
Basi takbir, takbir.
Allahu Akbar,
Yesu lazima atakufa. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati nitarudi kwa mwenyekiti. Aya imeeleza ya kwamba kila nafsi itaonja nini?
mauti.
Every soul shall taste death. You will die, you will die. Even Jesus will come back and he will live, then he will die. Hakuna mtu ataishi milele hapa. Jesus will die. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu kidogo, mimi napenda uwanja ikiwa kubwa tufungue. Alafu sijui Abdurrazak kwa nini akizungumza na fuatanga nini muulizaji pale ndio uwanja inakuwa kidogo bana. Songeni nyuma kidogo. Mwalimu, alafu ulikata ile aya, hebu rudia 459. Patia mtu mwingine tuchukue hiyo 459 Nasr Khamis.
Aya 459.
Hiyo ilikuwa inamaliza maneno kabisa. Ndio umekata haraka haraka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Haraka haraka tumuite mwalimu.
Inasema na kwa hakika hatasalia yoyote katika yale waliopewa kitabu baada ya kuteremka Isa zama za mwisho.
Kwa hakika. Twende. Nani? Unaona, kwa hiyo Isa zama za mwisho atateremka A B. Twende. Endelea.
Inaendelea na kusema isipokuwa atamwamini nabii, isipokuwa atamwamini nabii Isa kabla ya kufa kwake.
Atamwamini nabii. Unaona, atamwamini nabii Isa kabla ya kufa kwake, bi maana huyo atamwamini Isa kabla nabii Isa hajakufa. Twende.
Inasema amani imshukie siku ya Kiyama nabii Isa atakuwa ni shahidi kwamba
Unaona, kwa hiyo kurudi atarudi, na baada ya kurudi kufa atakufa. Mbona si hatuna shida? Na watu ambao watakuwa zama hizo wote watamwamini na watakuwa katika dini moja. Haya, patia huyu anaitwa nani?
Shadra
Shadrack. Shadrack, habari gani?
Salama.
Swali lako kwa haraka haraka.
Swali langu haraka haraka, ningependa kuna maandiko nimekuja hapa ikisomwa
Yako. Hujasikia vile nimekwambia? Sijakwambia uliza swali kwa maandiko yaliyosomwa. Nimekwambia uliza swali lako.
sasa 48:29 28, ndio
Yaani kwa andiko yako. Ndio hapo swali yako iko. Haya, twende. Mimi nakwambia swali lako ati iliyosomwa. Hii ya mwingine ama Kiswahili pia uelewi.
48:29 ndiyo Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye mioyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Twende. Ndio. Na wenye asante.
Utaona wakiinama na kurukuu na kusujudu pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na alama zao na radhi yake, alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira habari ya kusujudu anayo.
Ndio. Ehe. Na nini? Na Kwa nini? Alama. Haya, mpe huyo sasa. Swali.
kidogo ninavyojua katika hii Biblia, najua kwamba hauamini kitu chochote kwa hii Biblia isipokuwa unaamini Injili, Zaburi na Taurati, lakini hapa hakuna, si ndio? Unajua hivyo.
Asante kwa kuamini hivyo. Swali lako.
Haya, ningependa tena nisomewe kitabu ya mwisho ndio niulize swali hapa. Hiyo Sura Maida aya 51, aya 51
Yaani asome yeye aniambie mimi najua uamini. Yaani ashani konkludie kila kitu. Mpaka unajua unachoamini na kile usiyoamini. Haya, Suratul Maida 51, twende.
Inasema hivi, Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki kwa kuwapa siri zenu, wao kwa wao ni marafiki.
Ndio. Ndio. Wao haya, mpe swali.
Anaye.
Swali langu ni hivi, kwani Mungu wenu ambaye mnamwabudu nyinyi ako na mapendeleo, ndio maana nyinyi mnahurumiana nyinyi kwa nyinyi, mwezi kuhurumia watu wengine? Yes.
Yaani hiyo kukuchekelea ndio jibu.
Haya,
Nasubiri. Hiyo tu ni jibu part A, lakini jibu part B acha tukaribishie mwalimu Ustadhi Omar. Anataka kuhurumiwa. Yaani huyu anataka kuhurumiwa, ametoka alikotoka, hajafanya kazi, hana kitu mfukoni. Sasa anataka kuhurumiwa. Kwa hiyo acha tusikie hapa, utahurumiwa, sema shida yako, sisi tutakuhurumia tu, hatuna shida, si Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, mpe maiki Sheikh.
Anaye.
Vipi bro?
salama, nashukuru.
Uko salama? Hebu rejelea vizuri swali lako. Mungu wetu ana nini?
Hapa inasema Waislamu wanahurumiana hao kwa hao.
Ndio.
Tena hii ingine ikasema msiwafanye Makristo na Wayahudi kuwa marafiki zenu. Si hapa hivi sasa Qurani inaleta uadui kati ya mimi na wewe. Na hii ingine inasema mnahurumiana nyie kwa nyie.
Ndio.
Ina maana huwezi kumhurumia Mkristo yote, si lazima kwa kumpea pesa ama kwa kumpatia nini. Yes.
Vizuri sana. Aya, mpe huyo maiki. Tatizo dogo. Tatizo dogo. Rejelea hiyo aya.
Haya, naam, inasema hivi.
Naam.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki kwa kuwapa siri zenu, wao kwa wao ni marafiki.
Naam. Ndio. Ndio.
Na miongoni mwenu atakayefanya urafiki huo nao, basi huyo atakuwa pamoja nao.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu huwaongoza njia ya heri wanadamu madhalimu.
Ndio. Rejelea aya ya Suratul Fath.
Fatiha.
Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Twende.
Naam, inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Naam. Ndio. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
Wale walio pamoja na Muhammad nyoyo zao ni thabiti mbele ya makafiri. Endelea.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao, na utawaona wakiinama kwa kurukuu
Naam. Asubiri. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na aliyokuwa pamoja nao ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, kama hao hapa. Hawa nyoyo zao ni thabiti sana mbele ya makafiri ambao wako mbele zetu. Sasa maana yake nini? Hivi Mungu wetu anawabagua wengine na kuwahurumia Waislamu peke yake, lakini wengine hawahurumii? La, sio hivyo. Ni vipi? Natakana sasa nikuelezee kwa nini Mwenyezi Mungu akatoa sifa ya waumini wanahurumiana wao kwa wao. Kwa nini? Alafu tupate Qur'ani vile vile inasema kwamba tusiwafanye Wakristo kuwa nani?
marafiki.
Marafiki. Alafu tuje tupate katika sura ya 5 aya 82 na kuongezea hiyo.
5:82.
Ndio.
Sababu tunasoma kama ilivyoandikwa. Mwalimu wangu anasema hivi 5:82 inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Inasemaje? Naam. Ndio. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anasema ni maadui zaidi dhidi ya Waislamu, hao ni washirikina na Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea.
Inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. Naam. Yeah. Asante, mpe maiki.
Ana
Kwa taswira tu nyepesi ya kiulimwengu inavyoendelea. Sawa?
Sawa
Nafikiri ulimwengu unauangalia vizuri sana.
kabisa.
Wamwonaje Mwisraeli dhidi ya Muislamu? Wewe.
Mwisraeli dhidi ya Muislamu, huwa ni unabii.
Wewe tunakuuliza tu wewe. Kwa taswira ambayo iko sahihi katika ulimwengu, unaonaje Waisraeli dhidi ya Waislamu?
Swali langu ni hili,
Ngoje. Jibu swali. Mimi nataka kukuwekea tu wazi. Sawa?
Wewe tunaangalia media inavyoendelea, dunia inavyoendelea.
Nimekupata.
Umenipata sasa?
Nimekupata.
Ehe.
Wacha tusome kitabu sasa.
Ngoja.
Si ndio nakujibu
Jibu swali langu. Yuko wazi pia vile vile. Sasa kitu ambacho kinasubiri sasa, kitu kinachokusudiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu huruma yake anahurumia ulimwengu mzima, bali wewe uko ndani ya huruma ya Mungu.
mwalimu.
Kama huna huruma ya Mungu wewe ungelikuwa wewe unamshirikisha Mwenyezi Mungu na Mungu anakupa pumzi.
Umeuliza vizuri.
Subiri, wewe si unapewa pumzi na nani?
Mbona haiongei vile
Subiri, wewe unapewa pumzi na nani?
unaongea kando na hii andiko.
Subiri, subiri, jibu swali langu. Umeuliza huruma. Qur'ani haikutaja huruma ya Allah. Qur'ani imetaja huruma ya nani?
Mnahurumiana wenyewe kwa wenyewe.
Waislamu kuhurumiana wenyewe kwa kama hamtuhurumii wataka tuhurumie nani?
Kwa wenyewe. Mnahurumiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu Waislamu wote ni ndugu na ndugu hurumiana.
Haya,
Tunafahamiana? Wewe huruma yako inahitajika uitake kwa Allah. Mungu akituambia tukuhurumie, tunakuhurumia.
umekuja vizuri mwalimu.
Wakati gani tukuhurumie, wakati gani tusikuhurumie?
Tulia na mimi nizungumze.
Haya, sema.
Ukauliza vizuri kwamba ninaonaje kati ya Israeli na
Ndio. Na Waislamu.
Muislamu.
Ndio.
Musa alikuwa Muislamu, sijui nani alikuwa Muislamu, na wote ni Waisraeli.
Ndio.
Na jambo la kwanza katika andiko hili, Daudi mwenyewe alipigana na Wapalestina. Kwani Goliath alikuwa kabila gani? Yes.
Inna lillahi. Ngoja nikufundishe. Ama mwanzo toa andiko kwamba Daudi amepigana na Palestina. Toa andiko. Kama hauna, mimi nikufundishe.
Mfilisti, sawa sawa. Mfilisti kulingana na Kizungu anaitwa Palestina. Sawa sawa.
Nini?
Palestina, Mfilisti.
Hebu rejelea tena maneno yako.
Mfilisti ni Kiswahili.
Nani?
Wafilisti.
Ehe.
Na kwa Kizungu ni Palestine. Ndio sasa ndio mimi nakwambia hivi.
Kuja kuelewa. Palestina ni kizungu.
Kulingana na mimi
Sasa sikia Shedrack, nikusaidie kitu, wacha nikusaidie kitu kimoja. Tunafahamiana? Kawaida binadamu huhurumiana wakati wa kuhurumiana na huchukiana wakati wa kuchukiana. Lakini Qur'ani haimaanishi kwamba wasiokuwa Waislamu wachukiwe moja kwa moja, isipokuwa kuna misingi ambayo tumewekewa. Misingi hiyo ikilengana, tunahurumiana sote kama wanadamu. Misingi hiyo isipopatikana, lazima kuna watu watakuwa wanabakia ndani ya chuki kulingana na chuki walizokuwa wamezijenga wao wenyewe ndani ya mioyo yao dhidi ya wengine. Na ndio maana unakuta hata hao manabii waliotangulia, Musa alipigana vita. Kwa nini apigane vita? Ina maana wale walikuwa wanapiga vita ilikuwa ni watu ambao ni maadui zake. Tunaelewana vizuri?
hiyo sikatai.
Ukatai hiyo.
Na mbona ona pia haya
Sawa. Subiri, subiri. Umemtaja Daudi, ukasema Daudi alipigana na Wapalestina.
si ndio?
Nitumie akili yako ulivyosema.
Kwani Goliathi ni nani?
Kwa nini? Subiri, subiri, subiri. Nitumie akili yako ulivyoelewa. Je, kama alipigana na Wapalestina, wake ni uadui ama ni nini?
Ni kwa sababu Palestina walimtukana Mungu wa Israeli.
Andiko.
Siko katika kitabu cha Samueli.
Haya, toa.
Samueli.
Haya, toa.
Jamani, mimi ngoja kidogo.
Inna lillahi.
Ningeomba hivi tusijadili mambo ya vita. Mambo ya vita inaleta chuki katika watu, na kuna watu wameumia kule Palestine. Kwa hivyo mambo ya vita sio mambo mazuri, tujadili mambo mengine ambayo itatusaidia.
Vizuri sana. Haya, mtu uliza swali lingine. Mwalimu wako akwambia tuache hiyo topic.
Sawa sawa, niulize swali lingine la mwisho, si ndio?
Haya, uliza.
Hii Korani hii, mimi nikisema na Kiluya, mimi ni Mluya, nitaisema na Kiswahili na itakuwa inafafanuliwa waziwazi vile ninavyozungumza. Mbona hii tafsiri hii ya Farisihi na hii ingine ya Albarwani, mbona ziko tofauti na maneno ni yale yale ya Kiarabu? Kwa mfano, ningependa nisomee hapa 13:43 na nisomee pia katika Barwani, tuone kama zinafanana.
Sawa. Isomee. Ndio tunaingilia hapa.
13:43 inasema hivi, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume, Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi yangu,
Naam. Anatosha kuwa shahidi baina yangu.
anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Naam. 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 Sawa.
Tuende baruani sasa, 13:43. Haya, nasoma kama ilivyoandikwa, inasema, na waliokufuru wanasema wewe hukutumwa. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu nyinyi, anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Haya, mtume.
Vitabu ni vingapi? Kuna Injili, kuna Zaburi.
Tuko kwa Qurani wewe.
Eh?
Tuko kwa Qurani hapo, fafanua hiyo aya.
Mimi ndo nataka unifafanulie sasa. Mbona hii inasema tofauti?
Sasa uliza swali lako.
Swali langu niulize.
Kwa sababu aya uliyoitoa maana ni hiyo moja. Wewe umeuliza kwamba kuna tofauti, si kweli?
Ndio.
Nionyeshe hiyo tofauti.
Hapa imemaliza na kitabu na hapa imetaja Injili, Zaburi. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio mushkili yako.
Kwani vitabu ni vingapi?
Sawa, ndio tatizo lako kabisa.
Hilo ndo tatizo sasa.
Ya kitabu, endelea.
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Asoma hiyo nyingine.
Inasema hivi, na waliokufuru wanasema wewe hukutumwa.
Naam. Nini? Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Mwisho hapo.
Mwisho hapo.
Sasa shida iko wapi? Kitabu ametaja Abdullah Faris akasema Taurati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi, Zaburi iliyo sahihi. Sawa? Huko ametaja kitabu akanyamaza, hakufafanua. Tumeelewana vizuri?
Tumeelewana?
Sasa tofauti iko wapi?
Haya, sawa. Hakuna tofauti, sio? Wacha nimalize na swali tu moja au wengine waendelee. Mimi sasa
Haya, maliza maliza.
hivi vitabu ambayo hii Korani imezungumzia, Injili iliyo sahihi, Zaburi iliyo sahihi, Torati iliyo sahihi, mimi nataka nisome humo ndani ndio nisilimu. Hizo vitabu ziko wapi?
Hizo vitabu ziko wapi?
Ziko wapi nisisome? Yes.
Watakujua ziko wapi?
Ndio nataka nisisome Zaburi iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi na Torati iliyo sahihi.
Kitabu gani hiyo?
Yes.
Mpe huyo 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
Naam.
Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema, wasemaje?
Inasemaje?
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Lakini tazama. Soma andiko vizuri mwalimu.
Inasema, wasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Ndio. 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 Mpe maiki.
Amen.
Yeremia anasema kuna kalamu yenye uongo wa waandishi imeifanya Torati kuwa nini?
Imeifanya, si ndio? Kuwa ni,
Jibu swali nililokuuliza.
si ndio? Imeifanya kuwa uongo.
Kwa hivyo ina maana kuna waandishi wameharibu nini?
Sikatai Torati.
Kwa hivyo imeharibi?
Wewe unaamini maandiko ya Biblia?
Kwa hivyo imeharibi?
Swali langu
Jibu swali wewe. Jibu swali. Kwa hivyo imeharibi?
mwalimu, kama imeharibika,
Naende angalia, sikia. Wewe umeuliza iko wapi tuisome. Jawabu imeharibiwa. Kwa hivyo usisome.
imeharibiwa hapa ilijulikanaje sasa hapa?
Si Biblia imekwambia hivyo, wewe unaiamini Biblia?
Na wewe unaiamini Biblia?
Ndio.
Unaiamini Biblia kweli?
Kama ilivyoandikwa naamini.
Sio uiamini kama maneno ya Mungu kama ilivyoandikwa.
Naiamini kama ilivyoandikwa.
Hata Korani unaiamini kama ilivyoandikwa?
Naamini kama ilivyoandikwa.
Okay, sawa sawa. Sasa wewe hii unaielewa namna gani? Wacha nikupatie mfano wake. Sawa?
Subiri, subiri, subiri kidogo. Umejiuliza Taurati iko wapi iliyo sahihi tuisome, si ni kweli?
Ndio naitaka.
Nikakwambia, nikakutolea andiko kwamba imeharibi.
Imeharibika.
Sasa kwa hivyo usisome hiyo.
Sasa nitajuaje?
Sasa unatakana usome kitabu chingine.
Sasa Hapa kwanza imesoma Torati peke yake, haijasema Zaburi na Injili.
Subiri, subiri, unahitajika usome kitabu chengine, sawa, ambacho sio Taurati.
Kitabu gani hicho?
Utaka kujua ni kipi?
Ni kitabu kipi?
Haya, mpe huyo. Unaona sasa unakuja vizuri, unakuja vizuri. 41:1 Qur'an.
41:1.
Haraka haraka.
Aya sadaka inasema hivi. Hamim. Naam. Inasema hivi.
Naam.
Uteremsho huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Uteremsho huo, yani hiyo Qur'ani, hicho kitabu hicho umetoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye ukarimu.
Endelea.
Inasema hiki ni kitabu kinachopambanuliwa vizuri kabisa.
Hicho ni kitabu ndio
Aya zake ni kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu kwa watu wanaojua heri yao.
kwa Mpe maiki.
Anayo.
Unajua heri yako?
Ndio unifundishe sasa.
Wewe unajua heri yako?
Heri inamaanisha nini?
Hujui heri ni nini? Mpe huyo. Waislamu takbiru.
Allahu Akbar.
Kijana ni mzuri, maswali yake yanafikirisha nje. Kabla niendelee kumjibu heri ni nini, Waislamu, jana kuna maneno nilikuwa nayazungumza tukayakatisha, ambapo pia bado ni katika mambo ya msingi, kwa sababu tena takbir. Dada, kusilimu ni maneno haya mawili, uyatamke kwa ulimi wako, uyakubali ndani ya moyo wako, sawa? Fuata vile nitakavyosema, alafu nitakutafsiria. Lahi Arrahman Arrahim.
Bismillahi Arrahman Arrahim.
Ashhadu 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 hadu an la ilaha
Ashhadu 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 hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul Allah.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu na kukubali kwa elimu yangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na ikiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu. Kwa hayo maneno mama, ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir, takbir, takbir. Sasa dada, watu wakishasilimu huwa kuna majina yamewekwa kwa ajili ya kujuana na kutambuana, na majina mazuri. Umekaa na Waislamu, labda kuna jina ungependa kulitumia, jina hilo ni jina gani? Ungependa kuchagua jina ama tukuchagulie?
Tajichagulia,
Haya, chagua. Uitwe nani?
nitajia jina
Nikutajie jina. Kuna Halima, kuna Fatima, kuna Aisha, kuna Mariam, kuna Khadija. Majina matano hayo.
Aisha.
Aisha. Waislamu takbir, takbir. Karibu sana dada katika Uislamu. Uislamu ndio dini ya kipekee, dini ya mitume na manabii. Uko huru kabisa, na kuanzia leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wewe tayari sahihi buku lako linaanza upya. Dhambi zako zote kwa uwezo wa Mungu zimefutika, kwa sababu uliokuwa unayafanya ulikuwa hujui. Sasa ndio umeingia kwenye haki, ndio unaanza kitabu chako upya, sawa? Kwa hiyo kabla uende utamuona ustadhi hapa, atakupa njia ya kufanya kuhusiana na swala zima la wewe kuijua dini yako, sawa? Haya, Waislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.